Ili aje kuukomboa ulimwengu. Yaani unaposema kuukomboa ulimwengu ama kazi aliyoifanya Kristo pale msalabani ilikuwa ni kuirudisha ile mamlaka ambayo shetani alimuibia Adamu pale mwanzo. Kwa hiyo dhumuni la Kristo kufanya ukombozi kwa damu yake kumwaga pale msalabani ilikuwa ni kurudisha ile mamlaka sasa irudi katika asili yake ambayo Mungu alimuumbia mwanadamu akampa ile mamlaka ya kumiliki na kutawala duniani. Kwa hiyo unaweza kuona sasa Kristo, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alijitoa kama dhabihu ili kwa sababu ya kurudisha ama kuturudishia sisi wanadamu ile mamlaka ambayo Mungu alituumbia nayo. Wanadamu tuliumbwa kwa ajili ya kumiliki na kutawala juu ya nchi. Hilo ndilo hasa kusudi lililotufanya sisi wanadamu kuwepo hapa duniani. Kwa hiyo tunaona baada ya shetani kumnyang'anya mamlaka mwanadamu, na sasa Mungu kwa huruma yake, Mungu kwa upendo wake anajipiga penalti mwenyewe kwa kujitoa nafsi yake kama Kristo ambaye ni Mungu Mwana nafsi ya pili, ili kuukomboa ulimwengu. Na anaposema kukomboa ulimwengu, maana yake ni kwamba kuichukua ile mamlaka na kumrudishia mwanadamu ili apate kuwa na ile access ya kumiliki tena na kutawala kama alivyoumbwa pale awali. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo sasa, ili uweze kuwa katika ile state tuliombiwa ama ile nafasi tuliombiwa ama ile mamlaka, ina maana ni lazima sasa umwamini Bwana Yesu ambaye yeye ndiye yuko pale kama daraja ya kutuconnect ama kuturudisha karibu na Mungu, ambaye kimsingi mwanzo baada ya kukosea tulitengwa mbali na uso wake. Kwa hiyo sasa unapomwamini Bwana Yesu unafanyika kuwa mtoto wa Mungu, na unapofanyika kuwa mtoto wa Mungu automatic sasa na wewe unakuwa ni Mungu juu ya nchi, kwa sababu ya ule uwepo wa Roho Mtakatifu Mungu ndani yako mwanadamu. Maandiko yanasema, wastahili wewe, wastahili wewe kukishika kitabu hiki na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa wewe ndiye ulichinjwa ukamnunulia Mungu kila watu, kila jamaa, kila kabila, kwa damu yako ukawafanya ukuhani na ufalme mbele za Mungu wetu, nao wanamiliki na kutawala juu ya nchi. Unaweza kuelewa maandiko yanavyosema waziwazi ni kwamba Kristo amestahili yeye kuwa na dhamana ya kuwapa uhai wote walio na mwili, kwa sababu maandiko yanasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ya kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kristo ndiyo amepewa kutupa sisi wanadamu uzima wa milele kwa kazi aliyoifanya pale msalabani ya kutukomboa, yaani kurudisha kilichopotea, kurudisha katika asili yake. Kristo amepewa dhamana hiyo waziwazi na Mungu, na ndiyo maana Kristo kazi yake kama nafsi ya pili ya Mungu hapo ulimwenguni ilikuwa ni kuukomboa ulimwengu, na baada ya kukomboa ulimwengu tunamwona Kristo amerudi mbinguni kwa Mungu Baba yake. Sasa kuanzia pale hakuna tena ukombozi mwingine wa aina yoyote utakaotokea kwa mwanadamu zaidi ya ule ukombozi aliofanya Yesu Kristo pale msalabani kwa kumwaga damu yake ya thamani. Kama vile hakuna uumbaji mwingine wa aina yoyote zaidi ya ule uumbaji aliofanya Mungu Baba kama nafsi ya kwanza. Hakuna uumbaji mwingine wa aina yoyote utakaotokea wala utakaokuwapo zaidi ya ule, kwa sababu Mungu Baba nafsi ya kwanza alishamaliza kazi yake, na Yesu Kristo kama nafsi ya pili kazi yake ni kukomboa. Vivyo ilivyo, hautakuwepo tena ukombozi mwingine wa aina yoyote zaidi ya ule aliofanya Yesu Kristo pale msalabani. Kwa unielewe vizuri sasa. Kumbe kwa kupigwa kwake na damu yake kumwagika pale msalabani, Kristo ametufanya sasa sisi kuwa ukuhani na ufalme mbele za Mungu wetu. Kuwa ukuhani manake tunapata ile access ya moja kwa moja kuwasiliana na Mungu. Tunatofautisha kidogo na Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale kuhani alikuwa anachaguliwa mmoja, ndio alikuwa anapewa access ya kuwasiliana na Mungu, kisha yeye akawafikishia wengine. Kulikuwa na patakatifu na patakatifu sana. Ina maana yule kuhani ndio alikuwa alipewa ridhaa ya kuingia patakatifu, patakatifu sana, patakatifu pa patakatifu, alikuwa anaingia kuhani yeye mmoja. Lakini sasa ndio maana baada ya kazi iliyofanyika na Kristo pale msalabani, kuanzia pale pazia la pale hekaluni lilipasuka katikati, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa mtu haruhusiwi kutazama pale mahali patakatifu pa patakatifu, kwa sababu ilikuwa anayetazama pale kama ni mwovu, ina maana anakufa hapo hapo. Kwa hiyo baada ya ile kazi ya ukombozi pale msalabani kumalizika, Ilikuwa ni kutangaza rasmi agano jipya sasa, kutoa katika patakatifu patakatifu na kutufanya watu wote wanadamu kuwa makuhani mbele za Mungu na kufanyika ufalme mbele za Mungu wetu kwa sababu ya ukombozi tulioupata kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu yake kumwagika pale msalabani. Naomba nirudie hapo kidogo. Nimesema hivi ya kwamba tunafanyika vipi sisi kuwa makuhani na ufalme mbele za Mungu? Ni kwa sababu ya ile kazi ya ukombozi aliyoifanya Bwana Yesu pale msalabani. Kwa sababu maandiko anasema ya kwamba wastahili wewe, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake. Hicho kitabu ndicho kile kitabu cha hukumu. Ina maana mwenye kustahili kukishika na kukifungua ni yeye Kristo pekee. Hapo kuna mambo mawili, kuna kufanya kuhani na ufalme mbele za Mungu wetu, lakini pia kuna kumiliki na kutawala juu ya nchi. Rejea, nilikwambia Mungu alimuumba mwanadamu kwa dhumuni la kumiliki na kutawala juu ya nchi. Ile mamlaka ilikuja ikapotea baada ya shetani kufanikiwa kumdanganya Adamu pale bustani ya Edeni. Ile mamlaka sasa ikawa imeenda kwa shetani. Kwa hiyo ile mamlaka tena tunarudishiwa tena sisi kwa kufanyika tena wamiliki na watawala juu ya nchi. Lakini lazima ufahamu, ili uweze kufanyika kuhani ni lazima kwanza umwamini Bwana Yesu Kristo. Ili uweze kumiliki na kutawala juu ya nchi ni lazima umwamini Bwana Yesu Kristo, kwa sababu kwa kumwamini Bwana Yesu Kristo tunampata Roho Mtakatifu ambaye kimsingi ndiye nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu ndiye nguvu inayoweza kutenda kazi hapa duniani. In actual sense ni kwamba huwezi kumiliki au kutawala pasipokuwa na nguvu, na ndio maana wakati shetani amechukua ile mamlaka, amemwibia mamlaka mwanadamu pale mwanzo, tunamwona shetani sasa anaenda kufanyika kuwa mwenye nguvu, anaenda kuwa mkuu wa ulimwengu huu kwa sababu ya ile mamlaka aliyokuwa amemnyang'anya mwanadamu. Maandiko anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo mji wake, vitu vyake vi salama. Ina maana huyu mtu mwenye nguvu sasa ndiye yeye shetani, au anapolinda mji wake, mji wake ni huu ulimwengu, kwa sababu Kristo anamtambulisha shetani ya kwamba shetani ndiye mkuu wa ulimwengu huu. Maandiko anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Na tena tena imeandikwa, tazama mkuu wa ulimwengu huu yu aja, lakini wala hana kitu kwangu. Kwa hiyo shetani alifanyika kuwa mwenye nguvu kwa sababu ya ile mamlaka aliyofanikiwa kumnyang'anya mwanadamu pale mwanzo. Sasa ile mamlaka tumerudishiwa tena, tumerudishiwa tena sisi wanadamu, tumerudishiwa tena access ya kuwasiliana moja kwa moja na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, Mungu ambaye yuko ndani yetu. Kwa sababu tunapokuwa makuhani, ina maana sasa tunapata ile access ya kusema na Mungu wetu moja kwa moja. Nimekwambia maandiko anasema hatukupewa roho ya utumwa, bali ya kufanywa kuwa wana, ambayo kupitia hiyo nasi twalia Aba, yani Baba. Ina maana tunapokuwa na Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu, sasa tunaweza na sisi kwenda moja kwa moja mbele za Mungu tukamlilia Baba yetu, kwa sababu tumefanyika watoto wake kwa njia ya kumwamini Bwana Yesu Kristo. Wewe unayenitazama sasa, wewe ndiye kuhani, wewe ndiye ufalme wa Mungu hapa duniani. Unafanyika vipi kuwa kuhani na ufalme wa Mungu? Nimekuambia unapompokea Bwana Yesu Kristo unafanyika mtoto wa Mungu kwa kuzaliwa upya roho yako. Unapokuwa mtoto wa Mungu sasa, mtoto kwa baba yake, ina maana kurithi ni mandate, kurithi ni lazima. Mtoto haombi kurithi kwa baba yake. Unarithi nini kwa Baba Mungu wa mbinguni? Unarithi sasa ahadi zake kupitia neno lake, kwa sababu umefanyika mtoto wake na wewe sasa umekuwa mwenye haki. Ndio maana tuna maandiko yanasema kwamba na sisi tumefanyika warithi halali pamoja na Kristo mbele za Baba yetu, na sisi tunamlilia Baba moja kwa moja, sio tena kama agano la kale ya kutumika mtu mmoja kama kuhani anaenda akiwakilisha watu wengine. Hapana, since Kristo amefanya ile kazi ya ukombozi pale msalabani, lile pazia la hekalu lilipopasuka ilikuwa ni utambulisho rasmi wa agano jipya, na kwamba sasa kuanzia pale yeyote anayemwamini Kristo ni yeye anafanyika kuwa kuhani moja kwa moja, akiwasiliana na Mungu Baba kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako na wewe unakuwa ni Mungu, kwa sababu unakuwa ni Mungu juu ya nchi, kwa sababu ya ule uungu wake ndani yako mwanadamu. Unanielewa vizuri? Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako sasa, na wewe unafanyika kuwa Mungu juu ya nchi, kwa sababu alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana. Unaanza sasa kutawala na kumiliki juu ya nchi kwa sababu ya ile nguvu ambayo unayo. Ukisoma katika maandiko pale, baada ya shetani kama nilivyokusomea kwamba yeye ndiye mkuu wa ulimwengu huu, amefanyika mwenye nguvu. Ukisoma maandiko yanayofuata pale inasema kwamba lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye akimwendea, Amshinda na kumnyang'anya silaha zake alizokuwa akizitegemea na kuyagawa mateka yake.